Hi guys, Mungu mbele, hakuna mkate Mungu mbele ya chai. Na leo Team Prezzo tuko Kangundo, Machakos County. So tuko Ukambani. Na ukiangalia niliwaambia tukitembea kila mahali tunakujanga tukiwabebea. Tukitembea kila mahali tunabeba usingizi. Ukiangalia tulitoka pale Kitengela tulichomoka 5 eh. Ndio tulitoka pale Rubis, watu wa Kitengela tulitoka Rubis 5. Na ukiangalia tulifika huku Kangundo saa 1, client akafurahia kazi yetu, na pia nimeshukuru sana kwa sababu siku hizi watu wa Ukambani, mimi ni Mkamba, Akamba mwa mukata twindini wa Kangundo wamependa kazi yangu, wamesema Prezzo tosha. Mimi ni Mkamba, Wakamba nipeni kazi. By the way, kitambo sikuwa nafanyia Wakamba kazi, lakini siku hizi wamependa kazi yangu. Wamependa kazi kwa nini? Venye nimejenga Runda Ukambani, kila mtu amependa kazi yangu, amesema kazi iko sawa na Prezzo tosha. So amenipea kazi, mumeona tumeingia Kitonga Garden Resort, tumefanya mambo mazuri. Pia niko kule saidi za Ukambani huko Chuasini pale nafanya kuna roofing tunafanya pale, kila mtu amesema Prezzo tosha. Na ukiangalia hapa sasa, nataka niwaonyeshe ile kazi tumekuja kufanya huku Kangundo. Tumekuja kufanya Mouldings renovation, roofing renovation na pia tunafanya plastering, tunafanya painting, kila kitu. Sasa mwenyewe nyumba ameniambia iko na 30 years eh. Hata mwenye aliweka roof hatujui kama ako hai ama bado ako but tumerudi hapa Team Prezzo sasa tuweke zile mwenyewe amesema nataka roof hai, ameniambia nataka zile roofing za kisasa. Tunataka tuingie hapa tuwaonyeshe mambo mawili matatu ile tunafanya hapa sasa. Wacha tuingie ndani. Ukiangalia hapa kuna mbao hizi mbao tulinunua pale Kitengela on Saturday na tukaagree vizuri na mwenyewe nikamwambia on Monday nitakuwa site, na leo ni Monday, mi nimefika site. Yeye alisema client alisema yeye wacha asimamishe kazi yake ndio kwanza atungojee aone venye tunajipanga na venye nimeingia akasema, we mi kweli nimetambua kazi yako, naonanga kazi yako social media, lakini ile mambo unafanya kule kumbe inakuanga real, ni real. Wacha tuingie ndani muone, na pia hapa tuko na sand, tutembee mtembee mituki. Sasa ingia. So ingia. Roof ndio hiyo, nyumba ndio hii. Hii nyumba ni ya kitambo mbovu kabisa, na ukiangalia pale juu tumeanza kung'oa mabati polepole. Hiyo nyumba tunataka kutoa hiyo design yote ya kitambo, mwenyewe anataka kutoa hiyo design hiyo nyumba, na pia ukiangalia nitawapeleka pia side ya nyuma, kuna room tunaendelea nini kujenga side ya nyuma. Nyumba ndani room zake ni kubwa, ni kubwa kiasi, kwa hivyo ni kubwa. Tunakuja tufanye tu renovation nini tunafanya renovation kidogo ndio nyumba itokelezee vizuri. Na by the way, tutawaletea before na after, utaona kila kitu kwenye nyumba itakuja kuchomoka. Saa hii nimewaletea before uangalie. Kwa hivyo unaona pale tunabomoa mabati ndio tutengeneze roofing, na venye tutakuwa tunaendelea nitakuwa na update venye tunaendelea hiyo kazi. Wacha tuende side ya nyuma, nikuje niwaonyeshe ndio before na after tutawaletea. Tutembee. Muti. Vanga mabati neza. Vanga mabati neza. Vita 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 lawa. Ni nini? Ni hali ya kazi. So ukiangalia tunaendelea kung'oa mabati. Mabati ndio hiyo, tunatoa polepole, tunaenda tunawekea mwenyewe mabati vizuri. Ukiangalia tunaona kijana ako pale anachimba pale side ya nyuma, ndio tunataka kujenga room nyingine hapo, ndio roofing itoke vizuri, client afurahie kazi yetu. Nataka afurahie kazi yetu ile tunakuja kufanya hapa, na nimewambia hii nyumba iko na 30 years na mimi sasa hivi Prezzo niko na 33 years, kwa hivyo imeniacha na miaka 3 eh? Hii nyumba ya kitambo na hizi madirisha zote, hata ukiangalia hii ndio ilikuwa design ya kitambo ya madirisha zote tunatoa. Hiyo nyumba tuipige plaster vizuri, roof tuweke roof mzuri, kila kitu, hata pipe nyingi mnaziona huku tutatoa. Na wacha nigeuke this side. Nataka kuwaonyesha Pia hapa kuna tangi ya kitambo zaidi, hata ukiangalia hiyo tangi venye ilikuwa imejengwa sitaiongelelea sana, lakini tunatoa hiyo tangi yote kwa sababu imetoka kutoka chini. Tutoe hiyo mawe yote ndio tutaitumia tutengeneze underground tank. Hiyo tangi yote tutatoa tutengenezee mwenyewe underground tank, kwa sababu hata yeye ameamua alete runda huku Kangundo na tunaileta. Kimbia pale YouTube Prezzo Logistic Mouldings, subscribe my channel. Kazi yangu utaiona pale. TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, unifollow. Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, unifollow. Pia niko na ofisi pale Utawala. Wale watu wamepita pale Eastern Bypass opposite AP, utaona bana yangu pale. Tuliweka bana on Friday, nimeweka bana kubwa pale inawaka. Watu walikuwa wananipigia, "Prezzo, uko kwa ofisi tukuje." Mimi nitakuwa naenda kwa ofisi kila Thursday. Nitakuwa nafanya kazi Monday, Tuesday, Wednesday. Thursday niko kwa ofisi nipatane na client. Friday niko ground, Saturday niko ground, Sunday hiyo ni siku ya Mungu, tunampea siku yake, tunaenda church. Monday tunaanza kazi kama kawa, na kazi yetu ni worldwide, ni countrywide, tunatembea kila mahali. Tuendelee na kusubscribe. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mungu wapi mbele, leteni kazi tuwafanyie. Thank you. Bye bye.